Mzazi yoyote anapokunywa chai imetoka sukari kwa mtoto wake, kwa kadiri unaburudisha koo lake bila tamko, baraka inakufuata. Mzazi akala chakula kizuri, nafsi yake ikafurahi, bila tamko unapata baraka. Mzazi akavaa nguo nzuri imetoka kwa mtoto, bila tamko, baraka inakufuatilia. Na kuna watu mko mjini mnanitazama vizuri sana, na mimi naishi mjini. Ukiona mzazi wako anaumwa, unakimbia kijijini, ndio unakwenda kurepea nyumba, kwa sababu unajiandaa kumposti kwenye mitandao rest in peace very soon, ili ukienda kuzika watu wasione aibu ya kwenu. Shame on you. Mtengenezee mzazi wako mazingira ya nyumba, aishi vizuri akiwa hai. Hii biashara ya kujengea makaburi yenye tiles wakati mzazi wako hajaishi nyumba yenye tiles, unajisikiaje? Mpe mzazi wako maua akiwa hai. Usisubiri mzazi wako anakufa eti unatafuta superstar wa kutengeneza maua mazuri. Aibu! Unaenda kumwekea mzazi maua mazuri kwenye jeneza. Mpe mzazi wako maua mazuri akiwa hai. Usisubiri mzazi wako akiwa amekufa ndio ukaenda kuchukua na video camera, unaenda kuchukua maiti. Huna hata picha na mamako, huna hata picha na babako. Sasa hivi kuna staili, unakuta mtu analia, anaenda kusimama kwenye jeneza, hajapiga picha karibuni na baba yake, hajapiga picha karibuni na mama yake, anaenda kusimama kwenye jeneza, anasema niangalieni nikiwa nalia, mnipige. Alafu anaposti, anaandika rest in peace mama, we celebrate your life. Shame on you. Celebrate life ya mzazi wako wakati akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mzazi akafa ukatenda mema. Mzazi wako huwezi kumpa chakula, akifa unatafuta mashefu maarufu wa kupika vyakula na kuweka mabufe, alafu unashindwa kumtunza na mchele nusu kilo kwa siku, lakini akifa unapika sufuria 40, then unategemea baraka zitakufuata. Mungu awarehemu katika jina la Yesu. Tengeneza sasa, mvalishe mzazi wako nguo nzuri sasa. Kuna watu wanasubiri eti mama yangu amekufa, baba yangu amekufa, atavaa suti ya gharama, avae nguo ya gharama. Wewe mama yako alivaa nguo ya gharama akiwa hai? Avae nguo ya gharama akiwa hai, sio akiwa amekufa. Baba yako avae suti ya gharama akiwa hai, sio ukamchukulie suti ya gharama alale nayo kwenye jeneza. Mungu akusaidie. Tengeneza, tunza wazazi wako, waishi nyumba nzuri wakiwa hai. Usisubiri mzazi amekufa ukakodi mashine za kushusha jeneza lake na winchi wakati akiwa hai, hata hapati hiyo amani. Mungu atusaidie sana na kutambua kwamba wazazi ni sehemu ya kituo cha baraka zetu ambazo Mungu ameziweka. Mungu akubariki sana.